Kitabu kile cha Luka 2:22, au naomba tu nisomee Marko 10:13, inatosha.
Marko
10:13. Kwa dakika moja, ninyi mnaoondoka nifanye haya maombi, kama hakuna ulazima wa kwenda, la kama mna programu ya haraka mwende.
10. Marko, Biblia inasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea.
10:13.
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu, tarudia, amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki.
Kwa hiyo hakuwabatiza, aliwafanyaje?
Aliwabariki.
Aliwabariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi elekeza mikono huko. Baba, nakushukuru kwa mchungaji, naomba uje. Mama mchungaji Abel Chope, naomba mpokee. Shike tu mtoto. Baba unaishi, Mungu wa mbingu na nchi, na kushukuru kwa ajili ya watoto hawa ambao Mungu ameletwa madhabahuni leo. Yesu, naomba neema yako. Yesu, naomba nguvu zako. Damu ya Yesu ikanene utakaso na rehema, na watakasa watoto hawa, na ninatamka baraka kwa watoto hawa. Simeoni akawabariki wale watoto, nami natamka yule mtoto, nami natamka kumbariki mtoto huyu na kubariki katika jina la Yesu. Ninatamka neema kwako, natamka nguvu kwako katikati ya wakuu Bwana, ukatajwe na wewe katikati, na Mungu akupe akili njema, Mungu akupe kumcha yeye na kumwamini, udumu katika kumwabudu katika jina la Yesu, na uwe mtumishi mwema, mtumishi mwenye baraka kwa familia na kwa jamii inayomzunguka. Katikati ya ulimwengu jina lako lisiache kutajwa katika jina la Yesu. Na kubariki mtoto na kutenga na roho za asili na kuunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Tangu sasa wewe ni mbarikiwa, ubarikiwe uingiapo, ukue katika hekima na kicho, ukimcha Mungu, ukimcha Mungu, ukiwapendeza wanadamu, ukimpendeza Mungu katika jina la Yesu. Hofu ya Mungu itawale kwako na Mungu akuinue katika eneo lote la maisha yako, kiuchumi, kiroho, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, pokea sifa, maana unastahili na umeenda kuonekana tangu sasa. Amen.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa, ni zao la madhabahu na wameunganishwa kwa madhabahu. Naomba neema yako na watoto wako wape kuwalea, wazazi wao walee vizuri, watoto wao wakuwe katika hekima. Mungu wape hekima ya kuwalea watoto wao na kusonga mbele. Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki. Ukiona mtoto anakimbilia kanisani, ujue ulishamkabidhi kanisani, usimzuie.
Amen.
Ikitokea mikutano ya injili atakimbia, usimzuie. Toa sadaka hiyo. Karibu Mlai, hitimisha, taendelea.
Amen. Naomba tusimame, naomba tusimame. Hebu kila mmoja amshukuru Mungu kwa namna alivyotufundisha, alivyojifunua kwetu. Hebu nyanyua mikono yako, mshukuru Mungu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu kipekee tunakuja kwako. Asante kwa namna ulivyosema nasi, ulivyotufundisha, ulivyotuonya.
Tunakushukuru Bwana kwa mafunuo haya na asante kwa kumtumia mtumishi wako jinsi upendavyo. Tunakushukia sifa na heshima na utukufu Bwana. Baba, tunakushukuru kwa maandiko haya. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia maandiko haya na neno lako, mfalme wa amani. Tunaomba neno hili Bwana likae la kudumu kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu endelea kusema na mioyo yetu, usituache Bwana, kwa habari ya kukupa nafasi, habari ya kujiepusha na vitu vingine ambavyo Bwana vimechukua nafasi kwenye maisha yetu, tukajikuta tumekuacha wewe. Na hivyo Biblia ikasema kwamba tumezidi kwa vile vitu ambavyo umevipa nafasi kuliko unapokupa wewe Bwana. Tunaomba Mungu wa mbinguni, Baba yangu, tupe neema ya kusimama tena, ya kusimama tena kwenye kusudi lako Bwana. Asante kwa kutukumbusha kwamba ni wakati wa kukomboa nyakati, maana nyakati hizi za hatari sana. Asante kwa uaminifu wako, maana Baba hutatuacha, hutatuacha Bwana. Baba hutatuacha Bwana. Sema nasi. Asante kwa mtumishi wako ulivyomtumia, endelea kumpaka mafuta na wakati mwingine mtumie tena zaidi na zaidi kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Tazama tena Baba, mtoto wako naenda kutawanyika kwenda nyumbani mwao, tunaomba wafunike, wahifadhi, watunze. Neema yako isiwapungukie, mfalme wa amani. Mafundisho haya yakaendelee kusema ndani ya mioyo yetu usiku na mchana mpaka tumekamilika kwa ajili ya utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea sifa zote, maana umestahili. Baba, tunaikaribisha pia ibada ya pili, kwamba ibada ya pili Bwana ukajidhihirishe, ukatuonekanie kama ulivyotuonekania ibada ya kwanza. Sema na sisi kwa ajili ya wema na utukufu wako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, pokea sifa, pokea shukrani, maana umestahili. Sasa kuna watu ambao wana maumivu kwenye miguu, kuanzia hapa mpaka hapa chini, unasikia hapo katikati, na hasa kuna mguu mmoja unakupa shida, ule mguu wa kulia. Hebu wakati nafikiri askofu yuko karibu, ili kwamba kama una hiyo shida basi aweze kuomba. Na askofu yuko karibu. Basi kama una hiyo shida, wakati tunaenda kufunga, naomba usogee hapa mbele mara moja, kwa sababu unauona mguu wa kulia, mguu wa kulia. Basi kama una mtu anaumwa ana hiyo shida hiyo miguu, naomba uje mara moja, uje usimame ili Bwana akuponye. Anayekuponya ni Mungu anayetuhudumia mahali hapa, sio mlaya anayekuponya, sio nani, sio mchungaji, sio askofu, ni Mungu anakuponya. Kwenye miguu, wenye shida ya miguu, maumivu ya miguu unayasikia kuanzia kwenye goti kushuka chini, unasikia kama vile inakufa ganzi. Njoo tupate kuomba. Ombeni, kuna jambo nataka kulisema, hebu njoo mara moja ulisema kazi tunafunga kwa maombi. Baba wa mbinguni, angalia watoto wako waliokuja mahali hapa wanasumbuliwa na miguu. Kuna namna adui anapiga miguu yao, wengine wameparalyze, wako hospitali, lakini Bwana, kwa msaada wako, kwa nguvu zako, maana umesema unalituma neno lako nalo linatuponya na kutuondoa kwenye maangamizo. Sawa sawa na neno lako Bwana, tunaliachilia neno. Nyosheni mikono huku mbele kwa ajili ya kuungana na wenzetu kwa ajili ya kuombea. Wengine wako hospitali wana hiyo shida, wengine wako hapa hapa. Hebu nyosha mkono tuombe katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, saa hii na muda huu tunaenda kusimama kinyume na roho za mateso, na roho za mateso, maumivu, hali ya kuparalyze miguu, hali ya kutegwa nyayo, kutegwa za kichawi, hali za kutegwa nyayo, kwa jina la Yesu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunaenda kung'oa kila pando la giza, kila pando la kichawi, kila pando la kipepo, kila pando la mauti ambalo limeingia kwenye miguu, ambalo limeingia kwenye nyayo, tunakwenda kuling'oa kwa jina la Yesu. Biblia inasema kila mahali ambapo Bwana tumeweka nyayo zetu umetupa sisi. Ile roho ya utumwa ya adui kwa kukamata nyayo, kukamata miguu, kukamata misuli, roho ya kuparalyze, roho ya kuparalyze tunaing'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu unayetuhudumia hapa Yerusalemu, Mungu wa madhabahu hii, nyosha mkono wako. Aliyeko hospitalini Bwana mponye, aliyoko hapa mponye, neema yako isipungukie hata mmoja, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naona Mungu tumeomba na kuamini, sema amina, amina. Hebu mshangilieni Yesu kwa sababu amewaponya, amefanya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.